Watanzania wengi tumekuwa na ile tabia ya kufuatilia wasanii ambao wanatoka katika recording label kubwa ambazo zinasimamiwa na wasanii kutoka hapa nchini Tanzania. Anazungumzia mfano mzuri Harmonize alitoka katika lebo ya WCB, lakini pia wasanii wengine ambao wametoka katika recording label kubwa ambazo zinapatikana hapa nchini Tanzania. Wataka kufahamu ni kipi ambacho kimejili kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, nikizungumzia burudani kwa ujumla. Stick na sisi kupitia The Minute TV kupitia hapa YouTube, lakini pia unaweza ukacheka kupitia Instagram page yetu, tutatumia The Minute TV, na social networks nyingine zote tutatumia The Minute TV. Mimi naitwa Ed K the OT, unaweza ukanicheki hivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Sasa nikikuingiza moja kwa moja kwenye story ambayo nimekuandalia hapa, ni story ambayo inahusu wasanii kutoka katika recording label ya Konde Gang Music Worldwide, wenyewe wanaita KMW, wakimaanisha Konde Music Worldwide. Unadhani ni kipi ambacho nakizungumzia hapa? Ni story kuhusu rapper Country Boy kutoka katika label ya Konde Gang ya Harmonize. Amefunguka ukimya wa wasanii Killy na Cheed ambao tangu wamehamia kwenye lebo hiyo wakitokea katika lebo ya Kings Music ya Alikiba wamekuwa kimya kwenye kuachia kazi, na mashabiki zao wengi wamekuwa wakilalamikia swala hili hapo, lakini pia mashabiki ambao walikuwa nao wakati wako katika lebo ya Kings Music wamekuwa wakishangaa sana kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu wao wanaona kama washikaji wameyakanyaga hivi. Kwa lugha ya mtandao wanasema kuyakanyaga. Sasa story ambazo zimekuwa zikiendelea kwa sasa kupitia mitandao ya kijamii, mashabiki wao wamekuwa wakilalamikia sana ule ukimya ambao wako nao kwa sasa tangu wameingia katika lebo ya Konde Gang, nazungumzia Konde Music Worldwide, na wao wanaona kwamba kama washikaji wamekosa cha kufanya, wanaona kama wamekosa content mpya za kuwapa mashabiki zao, wamekosa content mpya za kuzipeleka sokoni ili wao waweze kutambulika kama vile ambavyo kwa kitambulika katika lebo ya Kings Music. Sasa moja kati ya story ambazo ziliendelea kipindi hiki hapa kilichopita ni kuhusiana na Country Boy kuzungumzia swala hili hapo la Cheed na Killy kwa ule ukimya ambao wako nao kwa sasa, na Country Boy akizungumzia swala hilo ambalo mashabiki wengi wamekuwa wakihoji juu ya ukimya wao kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi wakidai wamefulia. Country Boy amesema sasa ukimya wa Killy na Cheed ni unasababishwa na ubize wa kutengeneza album. Sasa Country Boy anataka kutuambia kwamba Cheed na Killy wapo kimya kwa sababu wanatengeneza album, lakini pia Country Boy anatusanua na kusema kwamba ukimya huo wamepanga watoke kwa staili nyingine ambayo ni staili ya kutoka kwa njia ya album. Kwa hiyo wao wameona kutoa single moja moja imekuwa ni ngumu sana, au wanatafuta content, wanatafuta staili yao mpya ya kuwarudisha katika game ya muziki wa Bongo Flava, wanaamua kutoka kwa njia ya album. Sasa staili hii hapo wapo katika hatua ya mwisho kukamilisha albamu yao, na kabla ya mwezi wa 5 itakuwa tayari. Lakini sasa kwa mujibu wa Country Boy anasema kwamba Killy ana ngoma moja kali sana kwenye albamu yake. Sasa kutokana na maneno ambayo ameongea Country Boy, inaonyesha kwamba Country Boy tayari ameshapata nafasi ya kuzisikiliza zile kazi ambazo zinapatikana katika albamu ya Killy na albamu ya Cheed. Sasa ametusanua kwamba katika albamu ya Killy kuna ngoma moja kubwa kali sana. Sasa sisi tusubiri tuone ni kipi ambacho kitafuata baada ya hiyo album kutoka, na je hiyo ngoma tutaifahamu au hatutaifahamu, na je Country Boy atahitaji hiyo ngoma au hatohitaji, na akiitaja tukisikia je itakuwa ni kali kwa ule ukali ambao anauelezea Country Boy au la. Sasa haidha, baada ya hayo yote kuendelea, Country Boy anasema tangu alivyosainiwa katika lebo ya Konde Music Worldwide, inazungumzia Konde Gang, tayari ameshaachia EP moja na kupewa zawadi ya gari, na sasa hivi anatamba na ngoma yake mpya ya Bebe. Sasa ngoma hapo imekaaje? Je, Country Boy amefanya vile ambavyo tunategemea angefanya au amezingua na vipi? Swali tu la kizushi, unaweza ukanisaidia kwenye comment yako hapo, ukanijibu kupitia comment yako hapo chini. Je, Country Boy tangu ameingia katika lebo ya Konde Gang amefanya kama vile ambavyo amekuwa akifanya katika lebo ambayo imepita au kazingua? Basi weka comment yako hapo chini kupitia akaunti yetu hii hapa ya The Minute TV. Naitwa Ed K the OT. Unaweza ukanicheki hivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Lakini sasa kama ndo mara ya kwanza umekutana nasi kupitia YouTube channel yako pendwa ya The Minute TV, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification, kwa sababu ukiturn on notification utakuwa wa kwanza kusikia story kabla haijapita muda wake, na utaipata immediately pale unapokuwa online. Basi utapata notification kwenye chombo chako cha kuweza kukupatia habari hii hapa. Basi utakuwa umefaidika na vitu vingi sana kupitia story hizi hapo ambazo tunakuwekea katika YouTube channel yako pendwa ya The Minute TV. Lakini kingine kikubwa zaidi, fanya kumsanua mshikaji wako na aweze kutucheka kupitia YouTube channel yako pendwa hii hii ya The Minute TV, kwa sababu ndo sehemu pekee ambako unapata kila kitu ambacho kinatokea katika issue nzima ya burudani kwa hapa Bongo. Naitwa Ed K the OT kama nilivyojitambulisha. Unaweza ukanicheki hivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram, lakini pia unaweza kutucheka kupitia akaunti yetu mama ya The Minute TV kwenye mtandao wa Instagram.